Mama baba yangu kwa ajili ya maombi ya rehema. Amen. Simama baba kwa ajili ya kutuongoza maombi ya rehema. Upate worship kwa kifupi, alafu baba atasimama kwa ajili tunaingia kwenye maombi ya rehema.
Mimi siwezi jambo lolote bila wewe Yesu. Mimi siwezi neno lolote bila wewe Yesu. Mimi siwezi jambo lolote bila wewe Yesu. Mimi siwezi, mimi siwezi neno lolote bila wewe, bila wewe Yesu, Yesu. Mimi siwezi, mimi siwezi jambo lolote, jambo lolote bila wewe, bila
Mtakatifu, sema na sisi. Roho wa Mungu, sema na sisi. Roho shikiri. Ribese kirianda shikara. Roho saparianda shikiri. Tuache. Tazama, tumekuwa watumwa katika bara letu. Umetupatia kuzaliwa katika bara la Afrika, lakini Bwana umesema ni wewe ututiaye nguvu. Sema nasi sasa kwa ajili ya bara la Afrika iliyoua watu wengi. Nchi nyingi za Afrika zina mateso. Tupo kwa ajili ya Afrika, na umetupa nchi ya Afrika kuwa ni sehemu ya makao yetu, ni shamba letu tuliloliacha. Takatifu, tuambie sasa, tunatengenezaje shamba letu? Tumerudi shambani kwetu, tunatengenezaje? Tupatie tafasiri tafadhali. Roho wa Mungu, tupatie tafasiri tafadhali. Tunakuomba. Manabii wako wapo tayari kupokea kutoka kwako, ili mapenzi yako yatimizwe hapa Afrika kama ambavyo umekwisha kuyatimiza huko mbinguni. Tunakukaribisha. Karibu Roho wa Mungu. Karibu Roho wa Mungu. Karibu. Sema nasi, kwa nini mauaji Rwanda? Miaka na miaka mauaji. Yes. Tunakusikia. Tunakusikia. Roho wa Mungu, tunakusikia. Roho Mtakatifu, jifunue kwa watu wako. Tumia vinywa vya watoto wako kuleta tafasiri halisi. Kwa nini mauaji DRC? Kwa nini na Afrika? Roho Mtakatifu, asante. Asante. Roho Mtakatifu, asante. Asante. Asante.
Ardhi ilikunywa damu ya watakatifu wangu. Ardhi ilikunywa damu ya watakatifu wangu, na ardhi inalia kwa ajili ya roho za watakatifu wangu. Ardhi inalia kwa ajili ya roho za watakatifu wangu. Ardhi Kilichopotoka, enyi kizazi kilichopotoka, enyi kizazi kilichoasi, enyi kizazi kilichopotoka, enyi watumishi wangu, enyi watumishi wangu, ni heri yule, ni heri yule, ni heri yule, ni heri yule azitakasaye nguo zake, azitakasaye nguo zake. Ni heri yule, ni heri atamanie mapenzi yangu. Ona makuhani wangu wameanguka chini, kanisa langu liko wapi na wauliza, mbona mmefanya sehemu ya jalala, mmefanya sehemu ya kuuzia, mnafanya minara kwa ajili ya mapato yenu. Kwa nini makapu yenu yamelaaniwa nyinyi? Yamelaaniwa, mmegeuza mimbari yangu kwa ajili ya mauzo, mmegeuza mimbari yangu kwa ajili ya mauzo.
Roho ya nabii, taratibu, tunataka kukusikiliza. Roho ya nabii.
Ole ni makuhani wangu, ni heri wale wanaonena neno langu, nabii aliyekuwa na neno langu anene neno langu, nabii aliyekuwa na ndoto na anene ndoto zake. Ni heri aliyokuwa na neno langu, ni heri, ni heri yule, ni heri yule. Nimejibakizia masaza, nimejibakizia masaza, nami nayatafuta masaza, ni majira yangu natafuta masaza, natafuta masaza yangu niliyoyaweka kwenye maficho, natafuta masaza yangu, ninayatafuta masaza yangu, nimejibakizia masaza, wasiopiga kwa mkono kwa Dagoni, wasioenda kuuliza kwa miungu, wasioenda kuuliza kwa miungu, waliowekwa rama na Roho wangu Mtakatifu. Ni heri yule, jifunze kwangu, mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo.
Hallelujah. Hallelujah. Hebu mwambie asante Bwana Yesu. Mwambie Bwana Yesu asante. Kuamini kuanzia sasa. Mwambie tu Bwana Yesu asante, tunakuamini kuanzia sasa.
Asante Yesu, tunakuamini kuanzia sasa. Asante Yesu.
Amen. Tulia katika uwepo wa Mungu. Nataka nitoe tafasiri hizi za kutosha. Bwana ametuletea nafasi kwa maombi haya ya Africa. Hatuombi kwa sababu ya kanisa tu la Africa, lakini tunaomba kwa ajili ya nchi ya Africa. Tunatubu kwa ajili ya nchi ya Africa ambayo Waafrika na viongozi wao wamekuwa watumwa. Makanisa ya Africa na viongozi wao wamekuwa watumwa.
Ukiwa unatuelekeza kwa nini Afrika iko hivi tulivyo, tukajua ya kwamba ni utumwa tulio nao, lakini hatujaelewa kama sisi ni watumwa. Siku zote mtumwa anapiga kelele, akifika bosi akimuuliza kuna tatizo gani, mtumwa anasema hakuna tatizo lolote. Kwa hiyo sisi ndivyo makanisa ilivyo. Na Mtumishi John Kalume kutoka kule DRC Congo, Kalemi, Kongo ya Mashariki, alizungumza kwa habari ya Yesu Kristo kuwa anatutia nguvu. Sasa ushangae kama unatiwa nguvu na yule mwenye mamlaka mbinguni na duniani, lakini ndio unaumizwa sana. Tukasema hapana, acha tumuulize Roho wa Mungu atueleze. Hizi jumbe mbili lazima tuzipatie ufafanuzi kutoka kwa Roho wa Mungu. Amen. Sasa nini vita Kongo? Vita Kongo. Vita Kongo. Tuchukulie tu sasa hivi Kongo. Tunajua Afrika ina shida, lakini tuchukulie Kongo. Vita Kongo ya Mashariki, wazo lenu ni nini? Vita Kongo, wazo lenu ni nini? Vita Kongo, wazo lenu ni nini? Hatujawa na ombi maalum kwa ajili ya Kongo. Amen. Kwa sababu Roho wa Mungu alikuwa hajatueleza matatizo yaliyopo huko Kongo na Afrika. Sasa kwa maombi haya ambayo tutaendelea nayo kwa sasa, please. Kwa maombi haya ambayo tutaendelea nayo kwa sasa, tumepata chanzo cha kuanzia. Tumepata chanzo cha kuanzia. Na hiki chanzo ambacho tumekipata, lazima tusimame kwa kumaanisha. Lazima tutamke kwa kumaanisha. Ni matumaini yangu kwamba mpaka kongamano hili litakapoisha, yamkini Bwana wa mabwana akatenda jambo katika nchi ya Kongo. Pigia Yesu makofi kama unamwamini Yesu. I speak here with somebody. Since you cannot clap hand to Jesus, you are here to hear, you are here to follow Jesus, or you are here to do what? If you are here under the Jesus Christ, must you follow commandment. Wakati unasema piga makofi, dada, sihitaji nione unakaa bila kupiga makofi. Must clap hand to Jesus. Yesu ndiyo mfalme wa wafalme na Bwana wa mabwana. All the world. Afrika tumekuwa watumwa. Brother amezungumza, Bishop Charles amezungumza, we are slave, tumekuwa watumwa. Amezungumza jambo la hatari sana. Bwana haangalii. Hata mimi nataka nikueleze, dunia nzima ilifanya dhambi na watu wawili peke yao hawakufanya dhambi, na Mungu akasema hao wawili tatengeneza dunia mpya. So church, be alive again. Kanisa uwe hai tena, kanisa uwe hai tena. Hatuji kanisani kama wabunge unagonga meza mpo. No, tunampigia Yesu makofi. Kama huwezi kupiga makofi, hata mawe yatapiga makofi.
Mfalme hayupo rais, hayupo mfalme, ni mmoja tu. Tukija kwake wote tunaanguka chini. Let me tell you, dunia hii ina maagano mawili, first covenant and second covenant. Agano la kale lilikuwa ni agano la mapatano, mnapatana halafu mnatia damu, mkiacha mnapigwa. Agano jipya ni agano la ahadi, na anasema ahadi imekaa ndani ya neema, na neema Inawapata wenye nguvu. Usidhani neema ni bure. Aliyekaa duniani bila kutenda dhambi, mtu wa kwanza duniani hakutenda dhambi, alikuwa anaitwa Nuhu. Yeye na mke wake hawakutenda dhambi, hao ndio walipata neema. Hata kama unakuja kanisani bila kufanya bidii, na kueleza hivi, neema haiwezi kuwa juu yako. Niwaeleze kabisa Wakristo, unakuja kanisani nafikiri neema ilishaisha. Haijaisha. Neema inawatafuta wale mashujaa. Wote tuliendaga shule, si ndivyo? Zawadi anapewa wa mwisho. Na mimi ni baba, mimi ni babu, nimeyaona mengi, sawa eh? Na mimi nilikuwa Muislamu na nikawa Mkristo. Miaka 37 nimekaa madrasa, ninaelewa. Na sasa huku nina miaka mingi pia katika Ukristo, ninaelewa. Kwa sababu nataka nakwambia, kwa sababu nataka uipate neema. Wakristo asilimia kubwa hawahitaji kuipata neema, wanasema neema ilishakwisha. Msalaba ulionyesha njia ya neema, lakini kuipata neema mpaka ufanye bidii. Anasema haukufanya bidii kushindana na dhambi mpaka umwage damu. Yoyote anayeokoka kama hajamwaga damu ndani yake hawezi kumpokea Yesu. Kama ulikuwa mlevi, lazima uichukie pombe, uichukie tena na tena, alafu unakunywa, unachukia, unakunywa. Ndio Roho Mtakatifu anasema njoo hapa. Kama ulikuwa mzinzi, unakataa, sitaki tena kuzini, unazini, sitaki kuzini, unazini. Sasa yale mashindano, damu inavuja ndani kwa ndani, ndipo unapata kitu. Hauwezi kuwa mtumishi wa Mungu kama ndani yako haushindani. Dada akatoka Burundi pale, kaka katoka Kongo pale, kaka mwingine katoka Uganda pale. Unafikiri wamekuja hivi tu bila kushindana? Mfuko hauna hela, mfuko hauna kitu, si ndivyo? Na hujui nyumbani na wacheki na nani, alafu unachukua hatua. Mungu wangu ninayekuamini, kwa sababu tunaishi kwenye agano la ahadi, sio agano la mapatano. Hivi mnaelewa? Mungu anasema nitakubariki. Maana yake hiyo ni ahadi ya kufanya nini? Ya kubarikiwa. Lakini kuna jambo lazima ufanye. Asiyefanya kazi kwa bidii hawezi kula. Mungu anabariki macho ya watu. Mungu anabariki macho ya watu. Mungu anabariki miguu ya watu.
Kazi za nini? Lakini anasema miguu ina habari njema. Miguu.
Umeelewa? Umeelewa? Kwa hiyo mtu hawezi kunidanganya. Kwenye kazi nilikuwa mhandisi Wizara ya Ujenzi. Sikuja kwenye Ukristo kwa sababu ya njaa. Nimekuja kwa sababu ya wito.
Haleluya.
Na kwenye ustaarabu nilikuwa Muislamu. Kanzu kubwa na kofia, alafu kwetu mashehe na mimi vile vile nilikuwa imamu.
Ndio.
Sikuwa na cheo cha shehe lakini nilikuwa na imamu. Babangu mkubwa shehe nani shehe, na mimi nilikuwa ndio nachukua nafasi zao. Kwa sababu shehe mnapokezana, kafa baba unachukua wewe.
Sawa.
Sasa mimi niliondoka kabla hajafa, nilitakiwa kumlisi. Kwa hiyo kama kazi nilifanya. Amen. Nilikuwa na mshahara, unajua mhandisi si ndivyo? Nilikuwa na gari na nyumba ya serikali. Nilikuwa na kacheo, si kikubwa lakini kacheo nilikuwa nako. Hiyo miaka ya nyuma kumaliza degree alafu uajiriwe upate ukaekae tu kidogo kidogo, unakuwa na kacheo. Siku hizi ndio ukimaliza degree unakosa kazi. Zamani unatafutwa.
Yaani kazi ni kazi kama saba zimejipanga, watu wanataka kazi,
Nikasema naingia tu wizarani. Mimi kama wizara ya ujenzi. Halo?
Amen.
Nikafanya kazi pale miaka kadhaa. Yesu ndo akanitoa pale. Time niachie tu sababu baba sasa anakwenda kusema rewind ili tupate kupumzika, sawa? Nikafanya kazi, Bwana aliniondoa.
Kwenye kazi ya serikali kwenda Rwanda. Rwanda 94 wamegombana, wameuana wao kwa wao. Bwana akanituma mwaka 95. Bado maji kila mahali ukikuta maji yana nywele, maji haya na mifupa. Yaani nakunywa lakini katikati kuna nywele, kuna mifupa, bado nakunywa. Nilikaa Rwanda mwezi mzima bila kunywa maji. Alafu Mungu akaniuliza swali, kwa nini kunywa maji? Nikasema sinywi maji kwa sababu maji yana nywele na miili ya watu. Akaniambia utakufa sasa. Chagua kutokunywa maji ufe au unywe maji. Nikasema Baba, nakunywa maji. Nikaanza kunywa maji. Kitu ambacho Bwana alinipa, akanipa mstari, akanipa Wagalatia 5 mstari wa 22, akasema nenda peleka tunda la Roho. Watu hawa wamepoteza tunda, hawana upendo. Nilihubiri kijiji kwa kijiji, mji kwa mji, mtaa kwa mtaa. Nimekosa kufa mara nyingi. Aliye na ahadi hafi. Mimi nakwambia, nimekosa mara nyingi, tena hawe wamenibaba mara nyingi. Siku moja nimezunguka, wakapiga ile gari yangu, pum, kioo cha mbele chote kavunjika. Sasa wanakuja na marungu na mapanga. Tulikuwa watu 6. Rafiki, nakwambia nilivyokimbia sijui. Nilijikuta niko kwenye nyumba ya mtumishi wa UN chumbani uvunguni. Chumbani alafu wapi? Uvunguni mwa kitanda. Sasa ungeniuliza niliingiaje kwenye nyumba sijui. Niliingiaje kwenye kitanda sijui, lakini niliamka, nilistuka watu wanatafuta mchungaji. Nasema na watakatifu hapa. Rwanda mpaka leo usikii na vita. Ujumbe ulikuwa ni huo mmoja tu, tunda la Roho. Lina vipande vingapi? 9. Tuseme cha kwanza. Ehe. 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 Unaona tatizo hilo? Tunda la Roho linaanza na uvumilivu. Ile Nkurunziza kama yuko hapa hapa mtu wa Rwanda, Nkurunziza pale. Nilianzisha hapo ibada ya Nkurunziza hapo mwaka 95. Ibada ya Wakristo wote kasoro Msabato. Huyo ndio hakuwahi kushiriki hata siku moja. Lakini Wakristo mpaka Roma. Nakumbuka alikuwa padre si nani jina lake, alikuwa na upako ile nzuri sana. Tunafanya kazi kwa pamoja. So kama tumekubaliana kuingia kwenye maombi, usije hapa haujawa na wazo kamilifu.
Amen.
Mnanielewa?
Amen.
Niwaambie siku moja nilikuwa naomba kwa ajili ya maka. Unajua kila siku tunapigana na mashehe, tunapigana na wachawi, au ni watu wadogo mno niwaambie. Sasa nikawa naingia kwenye makao yao makuu. Naingia kwenye makao yao makuu, kichwa kiligeuka ikawa mpira. Hiki changu unachokiona. Kiliwahi kuwa mpira unautazamaga wewe, unapendaga Yanga, si ndio? Ule mpira unatazamaga Yanga wanapiga, ndio kilikuwa kichwa changu. Kikawa duara hivi kabisa. Mke wangu akaja, nilikuwa naombea ndani. Akaja akaniangalia, wanawake wa imani. Akajua hapa kuna jambo, akageuka. Mama akaenda zake akafanya jambo fulani, alafu aka intercede. Akapeleka naye maombi ya kusababisha nirudie hali ya kibinadamu. Maombi ya vita. Kama uko legelege, tafadhali usiombe.
Yes. Yes, sir.
Na mimi nataka nikwambie kabisa, kama uko legelege utatoka umepinda miguu tulaumu ule.
Yes, sir.
Pinda mguu kwenye maombi, kwenye vita, lakini mguu utanyoka. Sasa kama una roho ile ya kuabudu ya kizamani, una roho ya kusali ibada za kizamani, hii sio hiyo ibada ya Jumapili, hii ni ibada nyingine ya kupambana na ufalme.
Ndiyo. Amen.
Unaelewa?
Amen.
Ha.
Amen.
Siku zingine tuko kule Ruhengeri kule baba, karibu na Bombo, tumepeleka injili hiyo hiyo tu ya amani toka mwaka 95. Umesikia tena bado wanagombana? Hawajaomba Mungu katika neno linaitwa The Great Commitment. Sasa kama hilo neno uwajibikaji mkuu hawajaona, Mungu anaachilia iende kwa walioona, hata kama mikono ni mibovu. Tutaomba rehema ili sasa kanisa, wachungaji kama viongozi waweze kuona.
Amen.
Kosa la Kongo hilo linaendelea, lakini tuyatafasiri makosa nabii alisema hapa. Amen. Na nilitamani Mungu, dada mwingine kule akasema, akajitembelea mwenyewe akakosa tafasiri, dada mwingine pia akakosa tafasiri.
Amen.
Mimi natembelea kila mmoja kwenye ulimwengu wako wa roho, kila mmoja namtembelea, lakini ulikwenda ukapata ujumbe alafu ukaumeza mwenyewe ukaogopa. Sasa sio kuogopa, hapa ni kutoa. Hapa hatuna cha kusema, oh, nikisema mchungaji wangu atanikasirikia. Hii sisi ni wachungaji wengi. Tuko wachungaji wengi. Nani akasirikia? Atakasirikia Nabii Neema? Hataweza kwa sababu amechanganyika na sisi, umeelewa?
Ndio.
Sasa kila atakayepata ujumbe wa Yesu tafadhali useme. Hata ukishindwa kusema njoo nong'oneza, jamani nimesikia hapa hivi na hivi. Hizo ndio mbinu za kivita. Vita hampigani bila mbinu. Gideon akaambiwa rudisha hawa wote. Nani jamani kalima shamba nenda, nani kaoa mke nini nenda, nani sio nenda. Kapeleka wengine wakabaki wapeleke kwenye maji, atakaye kunywa maji namna hii huyo umbakisha wewe umpeleke. Sasa wengine wanafika wanapiga kabisa magoti, wanakwenda kunywa maji na wanajua uko vitani. Napiga magoti unakunywa maji. Wewe unakunywa maji uko vitani. Vitani. Unakunywa maji. Kama ndio anakuja umeachana na maji, umeshambuliana naye. Umeelewa? Sasa utumwa, unakuja kanisani wewe unajifanya supreme, wewe ni mkuu mno. Unatembea na wewe kanisani hatuendi hivyo sisi. Tukija kanisani wote tumechangamka. Nasema matakatifu hapa. Sasa unisikilize tutafasirie Kongo, alafu utapata nafasi ya kushughulika. Asante sana. Mungu akubariki sababu ulinisikia.
Amen.
Kosa la kwanza ni wachungaji hawajawaza kukomboa DRC. Kama wao hawajawaza, maana yake hata sisi hatuwazi kabisa. Tumeelewa jamani? Tumeelewa?
Yes.
Nikupe siri. Wakati nilipokuwa nawaza sana kwa ajili ya kutembea msikiti wa Maka ule unaitwa Kaaba, Al-Kaaba, sawa? Ndio nikakwambia wakati napambana na mashetani kichwa kikageuka kuwa kama nini? Kama mpira. Lakini lengo langu nilitaka katika dunia yote hakuna kanisa kwenye hiyo nchi ya Saudi Arabia. Nchi ya Saudi Arabia ni ya mtu, sio nchi ya mtu.
Yeah.
Alikuwa anaitwa Saudi. Huyo ndio nchi yake Saudi.
So.
Alinunua mwenyewe kwa fedha zake kama Wayahudi. Kwa hiyo hawezi kukosolewa na mtu yoyote, nchi ni yake. Tunaenda mahali kwa sababu ya Mungu aliye ndani yake. Tumepata rafiki yetu kule Kongo, waliacha kufikiri mambo ya ufalme, wakafikiri mambo ya ubaguzi na watu wameacha uganga kule, wakaleta uganga kwenye hatua mpya. Na uganga huo ukienda hata Kenya pale huku wapi huku Kisumu kule, kuna maeneo huko rafiki yangu wanatumia Biblia. Tulienda mahali fulani kakijiji sikakumbuki, yaani ile uganga. Halafu tukaona ndege ya mheshimiwa mmoja Gaddafi inapita pa, halafu ikalipuka moto pa, tukasema kwisha. Unajua nini kilikuwa? Alikuwa ana kile chuo cha Dodoma, unajua wanafunzi 40,000, 20,000 wanafunzi ambao wamesomeshwa na Libya. 20. Ole wao wajitiayo ganzi. Ole wao wajitiayo nini? Ganzi. Ni watu gani hao?
Walinzi wa dunia ni watu gani? Si Wakristo? Tumejitia gazi eh? Ole. Anasema ole wao wawatwishao mizigo watu. Ole wao wawatwishao mizigo watu. Anasema ardhi ilikunywa damu ya watakatifu. Hii ndio siri tulikuwa hatujui. Nani alikuwa anajua kwamba vita vinavyoendelea Kongo, mauaji yanayoendelea Kongo ni kwa sababu ya waliotangulia waliua watakatifu, na ardhi ikafunua kinywa ikawameza, ikawazika. Umeelewa leo? Mungu kamtumia Nabii Neema kwamba kosa la Kongo ni damu, wakati kiitwa Zaire, damu za watakatifu. Sijui labda Mungu atatuambia kidogo. Damu za watakatifu zilimwagwa, watakatifu wakafa, wakazikwa. Ardhi ina hasira na Wakongo. Hicho ndio kielewa baba. Ardhi ina hasira na Wakongo. Nafikiri kwa maombi pia, hebu fikiria siku nyingine kwenda kuiambia ardhi ya Kongo. Sasa ile lebla uliyoibeba ile ya mauti haya sasa tunaifuta. Ingawa tunaifuta huko. Lakini tunajua tunakwenda kuifuta kwa kuikanyaga ardhi. Elewa? Hilo ndio kosa ambalo lazima tulijue hili kosa hili. Watakatifu waliuawa, wakazikwa. Na kwambia na wengine walizikwa hai.
Mm.
Hata wako wao wakazikwa hai kabisa, wakazikwa wakati ule.
Mm.
Umeelewa watakatifu? Sasa ardhi inalia kwa ajili ya roho za watakatifu wangu.
Mm.
Lebla ni nchi inatunza, lazima tuende tuiambie, tufunike yale mafaili ya zamani, tufungue mafaili mapya.
Amen.
Hatutayafuta, hayafutikagi, yanawekwa. Hata mimi leo nikienda kutafuta faili langu kule nilikuwa nafanya kazi miaka ngapi iliyopita, utalikuta lipo. Umeelewa watakatifu? Simekuja tuombe. Msikilize sasa kidogo. Haya. Akaendelea hivi. Hapo ndipo adhabu hii inakumba taifa la Bwana akasema Zaire, Kongo.
Mm.
Ilibadilishwa kuwa DRC kufunika kosa lisionekane.
Mm.
Iliondolewa kuwa Zaire lenye kosa, halafu juu yake ukafunika nini? Ukaitia DRC. So brother, come here. Wewe, please. Njoo, njoo, njoo. Vua hiyo koti yako. Haya, nipatie mimi. Alafu panda hapa. Leta hiyo koti hapa. Napeleka. Sasa huyu jamaa awe na hii shati yake imechafuka, si ndivyo? Imechafuka kabisa. Sawa eh? Hii shati yake imechafuka. Sema shati imechafuka.
Shati imechafuka.
Sasa ili kuficha kwamba imechafuka,
Mm.
anavaa koti.
Amen.
Anafunga na mshipi. Anafunga na nini? Sasa akitembea hivi unamwona yuko smart. Unamwona nini?
Iko smart.
Yuko smart. Lakini huko ndani kuna uvundo.
Mm.
Huko ndani kuna nini? Ndio Zaire. Zaire ni hii huku, lakini imevaa koti la Kongo. Kongo iko salama, lakini huko ndani Zaire inafukuta. Sasa tunaiona ile Zaire ndio mauaji.
Mm.
Kongo yenyewe ni salama, lakini Zaire ndio inaua. Iko ndani. Utamwona tu nzi wanamfuata. Nzi wanamfuata. Sasa unasema mbona jamaa yuko smart? Nzi wa nini? Ndio tunaona mbona Kongo ni nchi nzuri. Kongo wanaimba, Kongo wanamsifu Bwana. Yaani ukifika Kongo kule Mbujimayi utafikiri sasa wanawote wanampokea Yesu kwamba Yesu kaja, kila nyumba ni kali.
Yes.
Watu wote wanaenda kwenye mkutano injili ukifika Mbujimayi, si ndio?
Wakongo wanapenda injili, sio hapa.
Sana.
Lakini sasa cha kushangaza huko ndani kuna uvundo.
Haleluya.
Sasa mnasemaje watakatifu? Si ndio hii wiki ya kumaliza uvundo wa Kongo?
Ndiyo.
Si ndio wiki yetu ya kumaliza?
Ndiyo. Haleluya.
Asante mwanangu. Tulia mbele za Mungu. Bwana ameonya madhabahu zinatengeneza biashara, zinatengeneza biashara. Tengeneza mpango kama unaenda nao, usipindepinde.
Yeah.
Achana na kitu kinaitwa fedha. Bwana ndio mwenye fedha na dhahabu ni za Bwana.
Ndiyo.
Mwenyewe akikufungulia utakuwa nazo tele, na atakapoona moyo wako hautabebwa.
Ndiyo.
Maana siri ya utajiri na mambo mawili, si ndio?
Ndiyo.
Fedha ni jawabu la mambo yote, lakini fedha ni chanzo cha maovu.
Yote. Yote.
Sasa Mungu mpaka akupime. Je, ukipata fedha itakuwa kwa ajili ya kujibu maswali mazuri au ukipata fedha itakuingiza kwenye uharibifu? Ndio maana watu wengi kanisani akipata hela unaona kafariki, kaondoka. Kipaji chako kikiinuka ukaimba vizuri, watu wakakusifu kama dada unaitwa nani? Dada Kiza, Kiza. Dada Kiza pale akiimba, unajua hata nimetamani sasa. Umeelewa? Ukiimba vile, sasa unakuwa sasa unatembea tumakoro na mengi. Tumepoteza waimbaji wengi, tumepoteza uhubiri wa uimbaji hivi hivi.
Yeah.
Kumbe Bwana anataka akutumie kwa ajili ya kuleta jambo.
Ndiyo.
Amen.
Amen.
Unaona kuimba kwako tumepata salamu kutoka mbinguni. Mungu akubariki mwanangu. Aha. Kwa hiyo tunaiona adhabu iliyoko Kongo. Sasa miili hii ilizifunika, yaani ardhi ilifunika miili ya watu watumishi wa Mungu. Sasa kizazi kilichopotoka ni wachungaji wa sasa. Hapo niliogopa kweli, na mimi ikiwemo.
Eh?
Mungu amesema kizazi kilichopotoka ni wachungaji wa sasa. Na mimi kumbe nimo kwenye hicho kizazi. Sijui kama mwenzangu humo au haumo. Umeona hii adhabu ambayo na mimi nikasema, jamani, mbona imekuwa kali sana. Kwa nini kizazi kimepotoka? Wachungaji leo wanavaa suti nzuri, wana magari mazuri, wana fedha, wana nini? Umeelewa? Mungu angalii fedha, Mungu angalii magari, Mungu angalii sura, Mungu angalii ulivyo. Mungu yeye anachoangalia alichoweka ndani mwako, basi hicho. Sawa. Uwe na mabilioni ya pesa, Mungu anasema huna, kwa sababu yote ni ya kwake.
Ndiyo.
Uwe na sura nzuri, Yesu alikuumba.
Ndiyo.
Sauti yako ukiimba hivi inavuta mpaka nyoka pangoni wanatoka. Yeye ndiye alikupa. Kwani punda aliyepewa sauti akaongea kama mwanadamu, ni nani alimpa punda sauti? Alafu akasema, wewe baba unanipiga kwa nini? Unashangaa sana. Sasa kizazi kilichopotoka ni wewe na mimi. Hapa hakuna cha mchungaji, hakuna cha mshirika, ila mjinga zaidi anakuwa ni mchungaji. Sasa na wajinga wakiongozwa na mjinga, wote wanakuwa nini?
Wajinga.
Yesu tusaidie. Ndipo Bwana akasema ni wakati wa kujitakasa. Ni wakati wa kujitakasa.
Amen.
Akasema madhabahu zimekuwa ni biashara tu. Madhabahu zimekuwa ni biashara tu. Akasisitiza jambo la pili, ni heri yule aliye na neno langu. Ni heri yule aliye na neno langu. Tatu, natafuta mazao yangu. Natafuta Mazao yangu yale yaliyo mengi. Kwa hiyo saizi Mungu anatafuta mazao yake yaliyo mengi. Hili ni jeshi la kutosha. Hili ni jeshi la kutosha.
Amen.
Kama mmoja amesema amesafiri zaidi ya nchi 30, si ndivyo? Maanake kila nchi akifika anatabiri.
Hallelujah.
Kila nchi akifika anafanya nini? Anatabiri, si ndivyo? Nami misitu nitawapa, hata ukifika nchi ile inaitwa mashoga, nitakupa siri ya roho inayotembea na mashoga. Ukifika nchi ya mashoga, wewe hauhitaji kukaa na mashoga, unahitaji tu kupata mikrofoni moja, alafu uombe tu kwenye kituo kimoja cha redio.
Yes.
Uombe tu kwamba Bwana uliumba na ukaichukia Sodoma na Gomora. Usiseme mashoga, ukaichukia Sodoma na Gomora.
Ndiyo. Hallelujah.
Nimefika mahali hapa kukomesha roho ya Sodoma na Gomora, alafu nitakwambia ni roho gani unaisema ile roho. Ukishaisema inatambaa nchi nzima. Utashangaa wenyewe wanasema sitaki tena ushoga, sitaki tena, sitaki tena. Alafu unawapiga wa baba wote pa, unakuwa nini? Unakuwa hamisi, si ndivyo? Alafu unawapiga wa baba wote wanaotengeneza nini? Majipu. Umemaliza kazi. Sio kama mnaelewa.
Amen.
Piga majipu huku ili asipate mtu kupita, piga uhanisi huku mtu asipate kupita.
Amen. Amen. Hallelujah. Yeah.
Si ndio jeshi?
Ndiyo.
Sisi ndio makamanda tunaongoza, si ndivyo?
Ndiyo.
Lazima tuwafunze mbinu za vita.
Amen. Ndiyo.
Wewe kila siku shusha, kwa wewe unakushusha, unamshusha nani? Mkuu anga ni Yesu. Wewe shuka, shuka, unamshuka nani? Tawala bwana. Tumeelewa hiyo?
Hallelujah. Amen.
Sasa hii pointi ya mwisho hii,
Hallelujah.
Mungu anatafuta mazao. Ndio wewe na mimi.
Amen.
Na tupo hapa hizi siku 7 hizi. Kuna mambo.
Hallelujah.
Mimi sitahubiri kile nilichokusudia kuhubiri. Nimehubiri kile ambacho Bwana amekileta, nikiseme kwenu kupitia kwa Nabii Esther. Lakini nitumie dakika 6 peke yake. Nitumie dakika 6 peke yake. Dakika ngapi? 6 peke yake. Toba tunayokwenda kuifanya. Anasema kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu. Kwa maana jinsi gani? Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu. Ile Mwanzo 1:26 anasema Mungu akasema na tufanye mtu kwa sura na mfano wetu, wakatawale samaki wa baharini na ndege wa angani. Sasa haijalishi alisema uwe wa namna gani, amesema watu wote wameumbwa kwa sura na mfano wa nani? Wa Mungu. Lakini hapa katikati sasa watu wakaanza kujichomoa, wengine wakaonekana wa maana, wengine wakaonekana wana nguvu, wengine wakaonekana wapi, kwa sababu karne zilivyoendelea kulitokea wanafalsafa wengi wanaojaribu kutafiti mambo na kusema uhuru wa mwanadamu uko hivi. Ndio maana unaona ushoga leo ni kwa sababu ya psychologisti na wanafalsafa kuona kwamba mwanadamu ana haki ya kwake mwenyewe, sio lazima aongozwe. Sasa sisi tunaambia tunaongozwa na Roho wa Mungu, wanafalsafa wanakataa sana. Jiongoze mwenyewe bwana. Wakatumia neno moja, wanasema Mungu anasema tumia akili yako ipasavyo. Tumia akili yako ipasavyo. Wanasema mwanadamu hutaki kuongozwa, unatakiwa utumie akili yako nini ipasavyo. Mimi nataka kuwa mwanamume, lakini naolewa na mwanamume mwenzangu. Akili yako umetumia vizuri, haya, endelea na mambo yako. Lakini Bwana sio hivyo.
Amen.
Bwana ni wa ahadi.
Amen.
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 Tusimame kwa dakika 6 hizi tumwambie Mungu jambo.
Hallelujah.
Unakuwa na nabii ambaye tu anapata neno la maarifa. Naona brother, tiketi za ndege zinajipanda kwenda Ulaya, alafu nikafanya nini Ulaya? Si niende tu nikatembea na nirudi. Kama unaniambia nikachukue dola niende nikachukue dola nije nifanyie mambo hapo. Naenda tu Ulaya, naenda kufanya nini? Yaani kwa sababu umevaa vizuri kakiatu akaangalia mhubiri anasema kakiatu akanazidi 50,000. Huyu jamaa ana hela. Wahubiri.
Hallelujah.
Mbona hujanihubiria mimi mwenye kiatu cha shilingi 12,000? Kwa nini nisitaki kwenda Ulaya? Na nataka kuhakikishia hata mimi wazo la Ulaya sina Sina. Taenda Ulaya kwa kazi maalum, namaliza narudi.
Yeah.
Sina, kwa sababu Tanzania, kwani una shida gani? Ukiwa na nyumba, una gari na kabiashara kadogo, na huku tunaishi kanisani kwa raha, tunazeekea wapi?
Ndani ya Yesu.
Unategemea nazeeka, wewe utapiga mbio tu, ukicheza cheza utanikuta niko hivi. Sasa nataka nizeeke vibaya, mpaka nitembee mimi. Nani alikwambia nitembee? Sitembei hivi hivi tu mpaka miaka 100.
Amen.
Alafu naenda zangu kwa Bwana. Sawa? Wewe jamani, 70 sio mchezo. Eti Charles, ni mchezo.
Naam.
Nataka huo mstari, huo tu mstari useme mara saba. Utakaso uko hapo. Fungua Biblia yako, fungua Biblia yako, Yohana 3:16. Tutasoma huo mstari makubwa sana. Haya, tumefika? Tumefika. Kama umefika sema amina.
Amina.
Haya, 3, 2, 1.
For God so loved the world that he gave his one and only Son, that whoever believes in him
Kwa maana hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Bwana Yesu, hiyo ni ahadi yako. Tazama makosa yaliyoanzishwa na watu na wafalme na wakuu wa mataifa, na hata mkuu wa nchi alianzisha mauaji ya watakatifu wako.
Rendezvous.
Ni kwa sababu hakupokea hii neema, hili neno ambalo lingeingia kwake lingemsababishia asiwe na mauaji, lakini kwa sababu lilipita mbali, tunaikabidhi ardhi ya Kongo kuondoka ile ardhi ya Zaire iliyokuwa na mauaji bila upendo. Maana Mungu umekusudia mwanadamu awe na upendo, na hiyo ndiyo haki yake mwanadamu katika dunia hii. Tunaomba Bwana rehema zako, ili sasa ukairehemu Kongo ambayo ni Zaire zamani, na ukairehemu Afrika ambalo ni bara la mwanao la mtumishi wako Ham. Ukalikumbuke bara hili, ukakumbuke wazao wake kuondoka katika utumwa na ardhi ya Afrika tunakwambia, maana Mungu alipenda ardhi ya Afrika hata akamleta Yesu kulelewa Afrika. Hata Waafrika walimsaidia Yesu msalaba, hata Waafrika tunakufunika leo ardhi kwa damu ya Yesu ya jasho iliyofunika ardhi hiyo, laana iliyotamkwa sio kwa watu wa Afrika tena. Tazama, ni wewe umesema kila amwaminie asipotee. Tumemwamini Yesu, sisi tumemwamini Yesu, hatutapotea. Bado tuko bara la Afrika na tumeamini umetukabidhi bara Bwana, bali awe na uzima wa milele. Tunaamini kuanzia sasa DRC Congo itakuwa na tele, itakuwa na uzima, kisha uzima tele. Ardhi ya Kongo uwe na uzima, kisha uzima tele. Ardhi wakatae, ardhi wakatae, ardhi wakatae. Nasi tunasema farakano ndani yao wenyewe, wakashindane wao kwa wao, wakauane wao kwa wao, wakaharibiane wao kwa wao, wakamalizane wao kwa wao, na rais wa nchi hii pamwako wakamwamini Yesu, na kwa damu yake Yesu hakika
Nchi ya Kidemokrasia ya Kongo, tunakufunika leo kwa damu ya mwana kondoo. Maumivu yake, jasho lake lilitoka kwa ajili yako. Hivyo nasi kama library tunafunga yale roho ya mauaji, tunafunga ile adhabu ya mauaji. Bwana, tunaomba kwa ajili ya wachungaji, maaskofu, manabii, wa mitume, wainjilisti, walimu, waimbaji, waombaji, wote Bwana, wote Bwana wakuamini wewe kwa damu yako ya msalaba, na ukasema imekwisha. Basi Kongo Zaire, tabu yao imekwisha, tabu yao inaisha nchi, na wote walio chini yake na wote katika nchi hiyo wakamwamini Yesu, ambaye Yesu ni mfalme wa amani, na amani ikawepo, nasi tukakutukuze. Uliumba hiyo nchi kwa ajili yetu, uliumba Afrika kwa ajili yetu, nawe utaipokea na kutupatia majibu kwa Roho wako Mtakatifu. Ni katika jina la Yesu Kristo nimeomba haya na kuamini. Amen. Amen. Mungu awabariki sana.
Makofi mengi na vigelegele kwa Yesu.
Haleluya. Nyosha mkono wako namna hii. Amen, amen. Mungu akubariki sana. Kwa majina yangu naitwa Isaac. Amen. Ni mume wa Nabii Neema, ni mchungaji wa mahali hapa. Amen. Haleluya. Nimefurahi kuwaona, nimefurahi kuwaona mliotoka sehemu mbalimbali, nje za nchi, nje ya mkoa, ndani ya mkoa. Mungu awabariki sana. Amen. Haleluya. Tumefika mwisho ya awamu ya kwanza, tunaingia mapumziko, tunarudi tena. Amen. Basi simama hapo ulipo, ninakwenda kuomba kwa ajili ya kuahirisha maombi haya. Funika macho yako tuombe. Jehova mtakatifu, mtakatifu, Mungu uliye juu, Mungu uliye hai, tunakushukuru tukisema ni asante kwa neema ya ajabu uliyoachilia Bwana, hata siku ya kwanza e Mfalme ya kongamano hili, e Bwana, umelitukuza jina lako, umeonekania Mungu wetu, ukionekania kwenye madhabahu yako, ukitujibu, ukisema nasi Bwana. Hata tulipoanza maombi haya Bwana, umeanza kwa nguvu zako e Mfalme. Tangu tunaanza maombi haya, Roho Mtakatifu ukatuongoza vyema. Tazama sasa majira haya Bwana nasi na kutuongoza tena tunaporejea mahali hapa Bwana, hata ambao Bwana wako njiani e Mfalme, wakizidi kuja mahali hapa e Mfalme, ukazidi kuwatetea na kuwapigia katika jina lako na damu yako na nguvu yako Yesu, ukazidi kuwatia nguvu watumishi wako tena tunaporejea mahali hapa, ukawapake mafuta tena Bwana, ukawajaze nguvu tena Mfalme, wakazidi kutumika kwa viwango tena na tena. Ni katika jina lako na damu yako na nguvu yako ninaomba na kumkabidhi mmoja mmoja. Amen.